Kupitia episode ya leo hapa ndipo nimeamini usemi wa wahenga kwamba mnyonge mnyonge lakini haki yake mpe. Madam Lovely amejitahidi sana kumnyonga Kulfi bila kumpa haki yake, lakini haki yake imekuja bila yeye mwenyewe kutegemea. Amekuwa akimnyima haki Kulfi ya kumjua baba yake ni nani, kwa sababu kumbuka Madam Lovely amekuwa ni mwanamke ambaye anauficha ukweli kusudi Mr. Scandal asiweze kubaini hata siku moja kuwa Kulfi ni binti yake, lakini pia Kulfi asije akabaini kuwa Mr. Scandal ndiye baba yake, lakini bado akaenda mbali zaidi akaificha siri ya Mr. Tevari asije akabaini kuwa Amaira ni binti yake, lakini pia anazidi kuificha siri Amaira asije akabaini kuwa Mr. Tevari ndiye baba yake. Lakini kumbuka, unapojaribu kuficha ukweli ambao unawaumiza wanyonge, jua kabisa Mwenyezi Mungu lazima anakuwa upande wa wanyonge, lazima siri hiyo inakuja kufichuka. Haya yote ndiyo yanayomkuta Madam Lovely kwa sasa. Amekuwa ni mtu ambaye anapitia changamoto, na ninaweza kusema episode ya leo ina mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, imejaa huzuni sana kiasi kwamba kama hauna moyo mgumu unaweza ukajikuta unalia. Lakini katika upande wa pili, episode ya leo imejawa na furaha kwa sababu jambo kubwa limetokea katika maisha ya Kulfi, jambo ambalo Kulfi amekuwa akijitahidi sana kulijua tangu mwanzo wa episode ambazo zimepita, lakini leo jambo hili hatimaye limeweza kutimia katika maisha ya Kulfi. Kwa hivyo naweza kusema episode ya leo matukio haya mawili yamefanya izidi kuwa na mvuto zaidi. Kabla sijaenda mbali nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, subscribe, like pia share, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii ya Matete Entertainment. Asante, enjoy na twende pamoja. Kwenye episode iliyopita tuliona Mr. Tevari pamoja na Mr. Scandali walikuwa na ugomvi, ambapo Mr. Tevari alikuwa akimlaumu Mr. Scandali ni kwa nini alimficha ukweli huu hali ya kuwa Mr. Scandali alikuwa akiujua tangu zamani. Lakini bado Mr. Scandali alijitahidi sana kumweleza Mr. Tevari ni kwa nini aliuficha ukweli huu wa kuwa Amaira ni binti wa Mr. Tevari, lakini bado kulionekana na kutokuelewana baina ya Mr. Scandali na Mr. Tevari, ambapo moja kwa moja Mr. Tevari akaenda mpaka kwenye chumba ambacho huwa analala Amaira, na alifika alipofungua chumba kile alienda kwa Amaira moja kwa moja na kumkumbatia. Lakini kumbuka Mr. Tevari tayari alikuwa amebaini kuwa anamkumbatia mwanaye, yani Amaira ni binti yake kabisa, lakini bado Amaira yeye hajui jambo ambalo linaendelea nyuma ya pazia. Kwa hivyo wakati Mr. Tevari anamkumbatia Amaira, lakini Amaira yeye alimkumbatia Mr. Tevari kama rafiki yake tu, lakini Mr. Tevari alimkumbatia Amaira kwa hisia sana, kwa sababu yeye aliamini kabisa hapa namkumbatia mwanangu. Kwa hivyo baada ya kumkumbatia Amaira, mwisho wa siku Amaira akamwambia Mr. Tevari, kwa sababu uwepo wenu wewe na Kulfi kwenye nyumba yetu umesababisha kutokuwa na amani, yani wazazi wangu wanagombana mara nyingi, mimi naomba wewe pamoja na Kulfi muondoke hapa nyumbani kwetu. Kwa hivyo hapo mawazo ya Mr. Tevari yanabadilika kabisa, kwa sababu mpango wake ulikuwa ni kwenda kumuona Amaira kama binti yake na ikiwezekana amueleze ukweli, lakini maneno ya Amaira yanamvunja nguvu kiasi kwamba anamwambia Amaira kuwa asijari, yeye pamoja na Kulfi wataondoka. Na baadaye tunaona Mr. Tevari anaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Kulfi. Kulfi anaonekana ni mtoto ambaye alikuwa akimsubiri sana Mr. Tevari. Tevari anapomuona Kulfi usoni, anaona ni mtoto ambaye anatokwa na machozi. Anapomuuliza tatizo ni nini, Kulfi anamueleza hivi: uwepo wangu mimi na wewe hapa unapelekea nyumba hii kutokuwa na amani. Madam Amaira ameniambia kuwa mimi na wewe tunatakiwa kuondoka kwa sababu kama tutaendelea kukaa hapa tunapelekea wazazi wake kuwa ni watu wenye ugomvi kila siku. Kwa hivyo baba, mimi naomba tuondoke. Lakini Mr. Tevari anampa moyo sana mtoto wake Kulfi na anamwambia, Kulfi, usijali, kuanzia kesho kila kitu kitakuwa sawa, yani kila kitu kitakuwa sawa, kuwa na amani kabisa mwanangu Kulfi. Hapo Kulfi kwa sababu anamuamini na kumpenda sana Mr. Tevari, basi anakubaliana na Mr. Tevari kwa sababu Mr. Tevari anamwambia Kulfi kuwa si unaniamini mimi baba yako? Kweli Kulfi anamwambia Mr. Tevari kuwa kweli mimi nakuamini kwa sababu wewe ni baba yangu. Basi Mr. Tevari anamwambia kuwa kwa kuwa wewe unaniamini mimi, basi kuwa na amani, wasiwasi Zote tupa pembeni, kuanzia sasa hivi tutaenda kuishi maisha mapya kabisa. Kwa hivyo Kulfi anarejesha amani kwa mara nyingine tena, lakini anamuomba Mr. Tevari amwimbie wimbo kabla ya kulala, ambapo tunaona Mr. Tevari anamwimbia wimbo wa hisia sana Kulfi. Na kwa upande wa Mr. Skandali anaonekana ni mwenye mawazo sana, kwa sababu anajua Mr. Tevari kwa sasa anapitia katika hali gani. Kwa hivyo Mr. Skandali anamuonea huruma sana Mr. Tevari, ingawa mpaka sasa bado Mr. Tevari hajamueleza Amaira kuwa yeye ndo baba yake, na hilo ndo jambo pekee ambalo linapelekea Mr. Skandali ampende zaidi Mr. Tevari, kwa sababu ingawa Mr. Tevari ameujua ukweli ambao unamuumiza, lakini bado hajaweza kumwambia mtu yeyote. Kwa hivyo hapo inaonekana kabisa urafiki baina ya Mr. Tevari na Mr. Skandali huenda ukaendelea, ingawa kwa sasa wote wanapitia katika wakati mgumu sana. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, Mr. Tevari anaona ni bora achukue maamuzi magumu ambayo pengine kwa haraka haraka anaweza asieleweke. Mr. Tevari anaandika ujumbe mrefu sana baada ya Kulfi tu kulala, kwa sababu alifikiria mengi sana na akaona uamuzi bora ni hiki ambacho anakwenda kukifanya. Mr. Tevari anamwandikia Mr. Skandari ujumbe mrefu na kisha anauacha katika eneo ambalo anaamini kabisa Mr. Skandari lazima tu atakuja kuona ujumbe huo. Kwa hivyo uamuzi ambao Mr. Tevari anauchukua ni kuamua kutoroka kimya kimya pasipo na kumuaga mtu yeyote, isipokuwa jambo kubwa ambalo alilifanya ni kuandika barua na kuiweka katika eneo ambalo anaamini kabisa Mr. Skandari lazima atakuja kuiona barua hiyo, barua ambayo ilimtoa kila mtu machozi. Mimi mwenyewe ambaye nilikuwa nafuatilia tamthilia hii katika episode ya leo, ilibidi machozi yanitoke kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambazo zimebeba hisia nyingi sana na zimegusa mioyo ya watu wengi sana, ambapo nimeshuhudia watu wakisikitika, mamia kwa maelfu ya watu wamesikitika sana katika eneo hili. Nina uhakika hata wewe kama ni moja kati ya watu ambao walishuhudia tukio hili, lazima litakuwa limekugusa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu angalia upendo ambao ulikuwepo baina ya Kulfi pamoja na Mr. Tevari. We acha tu, yani wakati Kulfi akiwa amemkubali Mr. Tevari kama baba yake, ndipo hapo hapo ambapo Mr. Tevari anapomtoroka Kulfi. Ni jambo la kusikitisha sana. Hata Mr. Skandari alipoamka anakuta barua ambayo kwa namna moja au nyingine inakuwa ni barua ambayo inamhuzunisha sana. Anakuta Mr. Tevari amemwandikia barua ya kuwa yeye kutokana na hali yake ya sasa hivi hana uwezo wa kuwahudumia watoto wale, japokuwa amebaini Amaira ni mwanaye, lakini bado hawezi kuwa baba bora kwa Amaira. Hata kwa Kulfi pia hawezi kuwa baba bora, ingawa bado anawapenda sana watoto wale wote, lakini ameamua kuondoka kwa sababu hakuna jambo ambalo anaweza kuwapa zaidi ya upendo. Kwa hivyo Mr. Tevari anamuomba Mr. Skandali awalee watoto wale wakiwa ni wenye furaha, yani anatamani watoto wale wabaki ni wenye furaha. Anashtuka sana baada ya kusoma barua hiyo, barua ambayo inaushtua moyo wake na kila mmoja ambaye alikuwa akifuatilia. Kwa hivyo hapo Tevari anakuwa ndo tayari ameondoka. Mr. Skandali anajaribu kuita huku na kule, lakini bila mafanikio, na hata Kulfi anajaribu kuhangaika kumtafuta Mr. Tevari, lakini bado bila mafanikio. Na hapo Kulfi anakutana na Mr. Skandali huku wote wakiwa wanamtafuta Mr. Tevari, ambapo Mr. Tevari haonekani kabisa. Kulfi anakutana na Mr. Skandali na anamuuliza, baba yuko wapi, mbona simuoni? Mr. Skandali anamueleza Kulfi kuwa baba yako ameondoka. Kulfi anakuwa ni mtoto ambaye anaumia sana. Kumbuka tayari Kulfi anampenda sana Mr. Tevari kutokana na upendo mkubwa ambao Mr. Tevari amekuwa akimuonyesha Kulfi. Kwa hivyo Kulfi anaingia katika dimbwi zito la mawazo na anamuuliza Mr. Skandali kuwa mbona baba yangu amekuwa akinipenda mimi kama malkia wake, ni kwa nini ameniacha? Hii imekuwaje? Lakini Mr. Skandali anamwambia kuwa Mr. Tevari anakupenda sana na mimi nitajitahidi kumtafuta, nitamrejesha. Kwa hivyo bado Mr. Skandali, licha ya kuwa Mr. Tevari ameondoka na amemtaka Mr. Skandali asimtafute, lakini bado Mr. Skandali anasema kuwa yeye ataendelea kumtafuta Mr. Tevari mpaka atampata, na anamuahidi Kulfi kuwa atamrejesha Mr. Tevari pale nyumbani.
Kidogo kwa upande wa Kulfi yanakuwa ni maneno mazito yenye faraja kwake, kwa sababu huwa anamuamini sana Mr. Skandari. Kwa hivyo kwa kuwa Mr. Skandari amemuahidi kuwa atamrejesha pale nyumbani Mr. Tevari, kwa hivyo hakukuwa na sababu yoyote ya kutokumwamini. Kwa hivyo Kulfi akamwamini Mr. Skandari kuwa atakwenda kumrejesha Tevari pale nyumbani kwa mara nyingine. Lakini wakati Mr. Skandari Singh akitoka nje anakutana na Lovely akionekana ni kama amechanganyikiwa, ambapo Madam Lovely anamuuliza Mr. Skandari kuwa vipi, yupo wapi Mr. Tevari? Basi hapo Mr. Skandari anamshangaa sana Madam Lovely kwa sababu anajua wazi kuwa Madam Lovely alikuwa akipambana kusudi Mr. Tevari aweze kuondoka. Kwa nini sasa hivi anaonekana ni kama anasikitika? Skandari Singh anamshangaa sana Lovely, ambapo anamuuliza kuwa yani wewe ndiye mtu ambaye umekuwa ukipambana usiku na mchana kusudi watu hawa waweze kuondoka, sasa unashtuka nini baada ya kuona wameondoka? Lakini bado Madam Lovely anakuwa ni kama kuna kitu ambacho haelewi, na Mr. Skandali anaonekana kumlaumu sana, na baadaye Madam Lovely anamwambia Mr. Skandali kuwa usinilaumu. Lakini wakati wanabishana, Mr. Skandali anamtolea barua ambayo ilikuwa imeandikwa na Mr. Tevari sababu za yeye kuondoka, ambapo Madam Lovely anaposoma barua ile anabaini kuwa kumbe Mr. Tevari ameshabaini kuwa Amaira ni binti yake, lakini tu ni kwamba ameweka siri. Mr. Skandali anaendelea kumlaumu Madam Lovely kuwa hivi ataendelea kuharibu maisha ya watu wengine mpaka lini? Na mara zote Madam Lovely amekuwa akiwaumiza watu wengine kwa kisingizio cha kuwa anailinda furaha ya binti yake Amaira. Hapo Madam Lovely ndipo anapobaini kuwa kumbe tayari Mr. Tevari ameshabaini kuwa Amaira ni binti yake. Linakuwa ni jambo geni kabisa na jipya katika masikio ya Madam Lovely. Hapo anashikwa na butwaa, anakosa jambo gani la kufanya. Wakati akiendelea kushangaa, akashindwa kuzungumza, akashindwa kusimama, wala akashindwa kukaa kwa sababu mabaya ambayo aliyapandikiza sasa hivi yameanza kustawi na mwisho wa siku yanamrudia yeye mwenyewe. Lakini kwa upande wa Amaira, yeye bado alikuwa anashangaa sana mambo ambayo yanaendelea pale nyumbani kwao, ambapo anaamini ugomvi wa wazazi wao unasababishwa na uwepo wa Kulfi pamoja na Mr. Tevari. Lakini wakati Amaira ameamka ndani, anamkuta Kulfi akiwa analia. Kulfi anapomwona Amaira anamkimbilia na kumkumbatia. Amaira anamuuliza Kulfi, kulikoni, mbona unalia? Ambapo Kulfi anamueleza Amaira kuwa baba yangu amenitoroka, wakati alikuwa ananiambia mimi ni binti yake mpendwa, lakini sasa hivi naye amenitoroka, nimebaki peke yangu. Tafadhali Amaira, naomba uniambie ni sehemu gani ambako naweza nikampata baba yangu. Kulfi anamuuliza Amaira, lakini Amaira anashangaa sana kwa sababu Amaira alikuwa anatamani waondoke wote, kwa sababu Amaira anaamini kama Kulfi akiendelea kuwepo pale, basi baba yake ataonesha upendo kwa Kulfi zaidi kuliko kwake, kitendo ambacho kitapelekea yeye aikose furaha. Kwa hivyo hapo Amaira kwa mara ya kwanza alimkumbatia, lakini baada ya kukumbuka maneno ambayo baba yake amekuwa akisema mara nyingi, yani upendo ambao baba yake amekuwa akimuonesha Kulfi, hapo Amaira anajikuta kwa mara nyingine anajawa na hasira na kujikuta akimuita Kulfi mtoto mshenzi, yani msichana ambaye siku zote ni mvuruga amani. Na mwisho wa siku Amaira anamuomba Kulfi aondoke pale nyumbani. Kumbuka mara zote Kulfi ni binti ambaye huwa anathamini sana furaha ya watu wengine mara nyingine kuliko hata yeye. Kuna muda ambao Kulfi huwa anakubali kupoteza furaha kwa ajili ya kuwapa furaha watu wengine. Huyo ndio Kulfi ambaye tunamjua. Kwa hivyo Kulfi, kwa sababu aliona uwepo wake pale ni chanzo cha huzuni kwa Amaira pamoja na mama yake pamoja na baba yake, akaamua naye kutoroka. Kwa hivyo Mr. Tevari ameondoka bila kuaga, wakati Mr. Skandali akijisumbua kumtafuta Mr. Tevari, huku na Kulfi tayari ameondoka, hata asijue anaenda wapi. Maskini mtoto huyu mdogo amekuwa akiteseka sana katika episodi zote. At least furaha ilikuwa imeanza kurejea katika maisha yake, lakini sasa hivi naona kwa mara nyingine huzuni inaanza kuja katika maisha yake. Tunaona Kulfi anaanza kutembea barabarani hata ajui ni sehemu gani ambayo anaelekea. Lakini wakati huo Mr. Skandali yeye anaendelea kuzunguka huku na kule kwa ajili ya kumtafuta Mr. Tevari, kwa sababu anaamini kabisa Mr. Tevari Anateseka kwa sababu ya mwanamke ambaye yeye amemuoa, yani Madam Lovely, ambaye kwa namna moja au nyingine amepelekea hata uhusiano wao wa kirafiki kuvunjika. Na hata siku ile alimueleza wazi Madam Lovely kuwa kwa sababu yako wewe ndio maana Mr. Tewari ananichukia mimi, kwa sababu anasema nimeshindwa kukuzuia wewe ambaye unayeharibu maisha yake. Kwa hivyo roho inakuwa inamuuma sana Mr. Scandal anapoona kuwa mtu wake wa karibu ambaye ni mke wake ndiye anayehusika kwa kiasi kikubwa kuyaharibu maisha ya rafiki yake. Kwa hivyo anapofikiria hayo anaendelea kumtafuta huku na kule, na mwisho wa siku Mr. Scandal anatoa taarifa kwenye vituo vyote vya polisi kuwa endapo Mr. Tewari ataonekana popote basi apewe taarifa, kwa sababu yeye bado ana mpango wa kumsaidia. Kwa hivyo licha ya kuwa amezunguka huku na kule bila mafanikio, lakini bado anaahidi kuwa endapo akimpata Mr. Tewari basi Mr. Scandal atafanya juu chini kusudi aweze kumsaidia na kumpa support katika masuala ya kimuziki, ahakikishe Mr. Tewari anarejea kwenye position yake ya kimuziki. Hiyo ndiyo nadhiri ambayo Mr. Scandal anaiweka kwa Mr. Tewari endapo atapatikana. Lakini kwa upande wa Kulfi, yeye anakuwa anazunguka mjini hata asijue ni sehemu gani ambayo anaelekea. Na kuna wakati ambapo tunaona Kulfi anaenda katika tempo la kufanya ibada, anafanya ibada katika masuala yake mbalimbali akimlilia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Kulfi mara zote amekuwa ni mtoto ambaye anamtanguliza sana Mwenyezi Mungu katika masuala yake yote. Hata wakati ambao anapitia mtihani mgumu, yeye huwa anaamini Mwenyezi Mungu anaweza kumsaidia. Lakini wakati anamuomba Mwenyezi Mungu, anapogeuza macho anamuona mjomba wake. Hii inakuwa ni habari njema sana kwa upande wa Kulfi, kwa sababu wakati amepoteza matumaini yote, asijue hata wapi pa kuanzia, anapogeuza jicho basi mboni za macho yake zinaipokea sura ya mjomba wake yule wa kijijini, ambapo tunaona Kulfi haamini macho yake, hata mjomba wake haamini macho yake kama amekutana na Kulfi katika mazingira ambayo wote wawili hawakutegemea. Tena Kulfi akiwa hata hajavalia viatu, akitembea peku peku katika mitaa, ambapo tunaona Kulfi anamkimbilia mjomba wake na kumkumbatia huku machozi yakiwa yanamtoka, na mjomba wake na Kulfi anaushuhudia mkono wa Kulfi ambao umefungwa bandage. Kumbuka Kulfi alikuwa bado anaumwa, njaa ilikuwa imemuuma na bado alikuwa hajui ni saa ngapi atakula, hajui ni wapi anaelekea, lakini bado alikuwa anajipa moyo kwa kutumia ndege, kwa sababu alikuwa anafikiria mbona ndege hawalimi, ndege hawapandi, lakini bado Mwenyezi Mungu anawapa chakula. Kwa hivyo alikuwa anaamini kabisa kuwa hata yeye bado kuna tumaini lipo ndani ya moyo wake. Kulfi ni mtoto ambaye huwa ni jasiri sana. Kwa hivyo Kulfi anakwenda kumkumbatia mjomba wake, na hapo anaketi na mjomba wake na anaanza kumuuliza mjomba wake kuwa mbona mimi ni mtoto mwenye mkosi sana, au mimi ni mtoto mbaya sana? Lakini mjomba wake anamwambia hapana, wewe sio mtoto mbaya. Kwa nini? Kulfi anamwambia kuwa nilikuwa nimempata baba yangu, alikuwa ananipenda na mimi nampenda Mr. Tewari, lakini kwa muda mfupi tu ameweza kunitoroka naye ameondoka. Kwa nini maisha yangu yanakuwa hivi? Lakini kumbuka mjomba wake na Kulfi yeye anajua wazi kuwa Mr. Tewari si baba wa Kulfi, bali baba wa Kulfi ni Mr. Skandali Singh, ambapo tunaona mjomba anamwambia unajua mwanangu, maisha yako siku zote huwa yapo karibu sana na baba yako, yani siku zote baba yako huwa yupo karibu sana na wewe na anakupenda sana. Hata siku chache zilizopita alikuja kijijini kukutafuta. Hapo Kulfi anatabasamu kwa mara ya kwanza anaposikia kuwa baba yake yupo karibu na yeye, na siku si nyingi aliwahi kwenda mjini kumtafuta. Kulfi anamuuliza mjomba wake, kweli baba yangu yupo na ananipenda? Mjomba akasema ndiyo. Basi Kulfi akamwambia, tafadhali kama wewe unamjua baba yangu, naomba uniambie baba yangu ni nani? Hapo ikawa ni habari njema sana kwa upande wa Kulfi, ambapo anko anamwambia Kulfi kuwa baba yako wewe ni Skandari Singh. Inakuwa ni habari njema sana kwa upande wa Kulfi, ambapo anarudia kumuuliza tena mjomba wake kwa sababu bado anaona ni kama anaota. Anamwambia anko, naomba uniambie, umesema baba yangu ni nani? Mjomba anasema kwa mara nyingine kuwa baba yako wewe ni Mr. Skandari. Hapo Kulfi anaamini na kumwambia mjomba wake, nimekuwa nikiota miaka mingi sana kuwa Mr. Skandari ni baba yangu, lakini pia ni rafiki yangu mkubwa na nimekuwa nikimuota mara nyingi, na kila nilipomueleza kuwa huwa na kuota wewe ni kama baba yangu, basi Mr. Skandari amekuwa akiniambia kuwa nichukulie mimi ni kama baba yako. Kwa hivyo Kulfi anafurahi sana, na wakati wakiwa wamekaa pale, Kulfi Anatamani kumweleza kila mtu kuwa hatimaye amemjua baba yake na baba yake anaitwa Skandal Singh. Tunaona Kulfi anazunguka huku na kule na kila mtu ambaye anakutana naye anamwambia kuwa mimi naitwa Kulfi, ni mtoto wa Skandal Singh. Kila mtu ambaye anamuona anamueleza hivyo, ni kutokana na furaha ambayo Kulfi anaipata baada ya kumjua baba yake kwa mara ya kwanza. Lakini kwa upande wa Madam Lovely pamoja na Mr. Skandali bado utata unaendelea, ambapo tunaona Mr. Skandali pamoja na Madam Lovely wanakuwa bado wapo kwenye ugomvi mkubwa, kwa sababu Madam Lovely anamlaumu sana Mr. Skandali ni kwa nini bado anaendelea kumtafuta Mr. Tevari, mtu ambaye atakuwa ni chachu ya ugomvi wao katika familia. Lakini bado Mr. Skandali anamwambia Madam Lovely kuwa yeye hawezi kumwadhibu rafiki yake hali ya kuwa hana kosa, yeye atamsaidia, na anatamka maneno hayo mbele ya Madam Lovely. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, ghafla mlango unagongwa na punde si punde anaingia kaka yake na Mr. Skandali akiwa na mkewe. Kumbuka mke wa kaka yake na Mr. Skandali alikuwa amepooza kwa muda mrefu sana, alikuwa hawezi kuzungumza. Lakini wakati hayo yote alikuwa yanaendelea, kumbuka mwanamke huyu pia aliwahi kusikia ukweli. Kwa hivyo wanaojua ukweli kuwa Kulfi ni mtoto wa Mr. Skandali, ingawa alikuwa hawezi kuongea, lakini alikwenda kutibiwa kwenye hospitali kubwa. Kwa hivyo wakati hayo yote yanaendelea, ghafla wageni wanaingia na Madam Lovely anapotupa macho pembeni anaona ni yule yule mwanamke ambaye ni kama wifi yake, kwa sababu ni mke wa shemeji yake. Kwa hivyo naweza kusema ni kama mdogo wake ama ni kama dada yake, kwa sababu ni mke wa kaka yake na Mr. Skandali. Kwa hivyo wanashuhudia huo ugeni ambao unamshtua sana Madam Lovely, kwa sababu hawa wote ambao wamekuja wanaujua ukweli wa Kulfi kuwa Kulfi ni mtoto wa Mr. Skandali, kwa sababu tayari Skandali Singh alishajua kuwa Amaira si binti yake. Kwa hivyo ukweli ambao umebaki kwa upande wa Mr. Skandali ni kitendo cha kubaini kuwa Kulfi ni binti yake, ukweli ambao bado Mr. Skandali alikuwa hajaubaini. Kwa hivyo wanapoingia hawa inamshtua sana Madam Lovely, kwa sababu anaamini huenda ni watu ambao watakuja kuuzungumza ukweli. Lakini kwa upande wa Kulfi na mjomba wake pia wanaianza safari ya kuja nyumbani kwa Mr. Skandali. Do nashindwa kupata picha, sijui itakuwaje. Lakini kwa haraka haraka naamini kabisa leo ni siku ambayo Madam Lovely anakwenda kuumbuka. Ni siku ambayo maovu yake yote yanakwenda kufichuka, zile siri ambazo amekuwa akizificha leo kila mtu anakwenda kubaini ukweli. Sijui Madam Lovely ataweka wapi sura yake, maovu ambayo amekuwa akiyafanya sasa hivi kila mtu anakwenda kujua, na hata Amaira atakapojua kuwa kumbe yeye si mtoto wa Mr. Skandali bali ni mtoto wa Mr. Tevari, sijui itakuwaje, sijui atamchukuliaje mama yake. Ni jambo ambalo kwa namna moja au nyingine linashangaza kweli. Lakini wakati Kulfi pamoja na mjomba wake wanajiandaa kuja nyumbani kwa Mr. Skandali, Kulfi anakumbuka mengi ambayo mama yake alikuwa akimwambia, ambapo mama yake aliwahi kumwambia kuwa baba yako alinitelekeza mimi na akaenda mjini akaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine na yupo na familia yake nyingine sasa hivi, ambapo tunaona Kulfi anamuuliza mjomba wake, mimi Mr. Skandali namjua ni mtu mzuri, lakini kwa nini alimfanyia vile mama yangu? Mjomba wake na Kulfi anashindwa kujibu maswali hayo, na mwisho wa siku tunaishia hapa katika episodi yetu ya leo. Hakikisha umesubscribe chaneli hii kwa sababu katika episodi inayokuja kila kitu kinakwenda kuwa wazi. Asante, nikutakie wakati mwema. Bye.